Hujambo, eleza umuhimu wa mandhari ya hospitalini katika kuendeleza maudhui katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Ili kujibu swali hili, tuangalie ni maudhui gani yamejitokeza katika mandhari ya hospitalini. Moja ni ya maradhi. Sara ni mgonjwa, ana ugonjwa wa moyo na amelazwa hospitalini. Kuna maudhui ya uwajibikaji. Tunaona madaktari na wahudumu katika hospitali za mjini wanafanya kazi yao ipasavyo. Tatu, tuna utepetevu. Tunaona wahudumu wa hospitali za kijijini hawafanyi kazi yao inavyostahili. Vitanda havina shiti. Tunaambiwa pia hawana mlahaka mwema, amri na vitisho kama askari. Nne, tuna maudhui ya utu. Neema hajali kufilisika, mradi mamake apate nafuu. Hivyo basi ni mwenye utu, ni mkarimu. Tunaona maudhui ya umuhimu wa watoto ama majukumu ya watoto, na mojawapo ni kuwasaidia wazazi wao. Tunaona Neema analipa bili ama ile gharama ya hospitali, na pia tunaona Asna anaandamana na Neema kwenda kumwangalia mamake Sara. Maudhui mengine ambayo yamejitokeza tukirejelea kwamba hospitali za kijijini hazina huduma bora, basi pia tunaweza sema kuna maudhui ya uongozi mbaya. Maana ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa kuna huduma bora kokote kule nchini. Kwa hivyo pale kuna uongozi mbaya. Pia tuna maudhui ya utamaduni. Tunamuona Sara akilalamika eti si desturi Yona kuachwa kijijini aweze kujipikia na hata kuteka maji kisimani. Vilevile tuna maudhui ya bidii. Sara ni mwenye bidii, amelima mtama, alikuwa na wasiwasi iwapo umevunwa. Pia tunaona wakiongea kuhusu Bunju, naye pia ni mwenye bidii. Neema anasema ana shughuli si haba, na Sara anakubali kuwa kwa kweli Bunju ni mwenye bidii. Vilevile tuna maudhui ya kutamauka. Sara ni kama amepoteza tumaini la kuishi sana, anasema hana muda mwingi. Maudhui ya elimu pia yametajwa hapa, tukirejelea Lemi ambaye inasemekana ana akili pevu na hata alimpa Asna homework, kumaanisha anaipenda pia elimu. Tuna pia maudhui ya kazi. Kazi hapa imetajwa ya udaktari. Kuna wale wanaifanya vizuri, kuna wale wametepetea, na hata kazi za nyumbani pia zimetajwa. Pia kuna migogoro, maudhui ya migogoro. Tumeona migogoro kadha wa kadha katika mandhari haya. Mwanzo tuna mgogoro kati ya Yona na Sara, na hili linatajwa na Neema. Anasema walishuhudia mivutano baina ya Sara na Yona ambayo ilimsababishia Sara ugonjwa wa moyo. Tuna mgogoro kati ya Bunju na Neema unatokana na malezi yao tofauti. Bunju haelewi vipi mtu ambaye ameolewa na kwake ajishughulisha na mambo ya familia ya kwao badala ya kujiendeleza. Lakini Neema alikuja kumwelewa ni kwa vile yeye ni kitinda mimba na wazazi wake walishughulikiwa na wanuna wake ambao ni wakubwa. Naye Neema ni kifungua mimba. Kwa hivyo anasema safari za wazazi wake na watoto wao zitaishia kwake. Vilevile tuna mgogoro kati ya Asna na Bunju. Tunaona Asna anamuona Bunju kama bahili, mtu ambaye hana utu. Anasema ni mbaguzi, eti ana moyo mgumu na mambo kama yale. Haya yote yanatokana na kuwa hamkubali Sara kulala kwake, na hilo linamuumiza sana Asna. Pia tuna mgogoro kati ya Asna na Neema. Tunaona Asna anamwingilia Neema kwa sababu Neema anasema ati Asna anaona si kuchagua vizuri. Asna anaona kama Neema hakuchagua mume vizuri, na mamake Sara anamkataza Asna, anamwambia si vizuri kuwa saati hii habari. Mwisho tuna maudhui ya ndoa.
Tumeona ndoa kati ya Bunju na Neema imetajwa, kuna mgogoro kutokana na tofauti ya malezi. Pia tuna ndoa kati ya Sara na Yona, vilevile ilikuwa na changamoto za mivutano ambayo ilimletea maradhi. Naam, hayo ndiyo maudhui yanayopatikana katika mandhari ya hospitalini. Video ya tatu nitaangalia jinsi mandhari haya yameweza kuibua dhamira ya mwandishi na vilevile kuwakuza wahusika. Usikose kutazama.